Yuboxtv.
Ni mkutano wa kihistoria baina ya Simba Sports Club na kampuni ambayo iko mbele yetu. Mbele yenu tuko na mkurugenzi wa masoko kutoka kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania M-Bet, ambao ni wadhamini wakuu wa Simba Sports Club. Lakini vile vile tuko na CEO wa Simba Sports Club Barbra Gonzalez. Leo ni siku ya kihistoria kwa upande wa Simba, lakini vile vile ni siku ya kihistoria kwa upande wa timu yetu ya wanawake ya Simba Queens. Nyote mnakumbuka ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 katika hoteli hii hii ya Johari Rotana tuliingia mkataba na kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania, kampuni ya M-Bet, ya kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Simba kwa kipindi cha miaka 5. Lakini tukaweka wazi kwamba mkataba huu wa M-Bet na Simba utahusu timu ya wanaume pekee, kwa maana senior men's team, ile Simba Sports Club ambayo wengi wetu tunaifahamu. Na tukasema ya kwamba hautakuwa mkataba ule wa kimazoea ambapo atakayedhamini timu ya wanaume basi anapata na bonus kwa timu nyingine, kwa maana ya wanawake na timu za vijana. Simba tuliamini ya kwamba Simba ni kama taasisi, lakini ina bidhaa, ina product ambazo kila product kwa ukubwa wake na kwa hadhi na heshima yake inastahili kuwa na wadhamini wake. M-Bet tuliwauzia Simba Sports Club as a senior team, lakini tukaendelea kutafuta wadhamini wengine kwa ajili ya bidhaa zetu nyingine ambazo ni timu ya vijana pamoja na timu ya wanawake. Tunaamini ya kwamba timu yetu ya wanawake ya Simba Queens ni bidhaa ambayo inajiuza, ni bidhaa ambayo inaweza kusimama yenyewe sokoni na kupata mdhamini wake. Timu ambayo imechukua ubingwa wa nchi mara 4, timu ambayo imeshiriki michuano ya Afrika Mashariki na Kati mara 2 na kuchukua ubingwa mara 1, timu ambayo imekwenda kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa wanawake ikiwa ni timu 8 pekee kutoka Afrika imeweza kushiriki michuano hiyo. Manake ni kwamba hii ni bidhaa ambayo inastahili kusimama yenyewe sokoni na kupata mdhamini wake. Hii leo tunao furaha kubwa ya kuja kuwatangazia mdhamini wa Simba Queens ambaye atasimama kama mdhamini wa Simba Queens pekee. Na udhamini huu ni tofauti na ile ya kwamba fedha itakayopatikana huku basi itapewa na hawa kwa kuwa ni kampuni hiyo hiyo moja ama ni taasisi hiyo hiyo moja. Huu unakuwa ni udhamini independent, unajitegemea baina ya M-Bet pamoja na Simba Queens. Hakuna uhusiano baina ya mkataba huu ambao Simba Queens wameingia na ule ambao tuliingia na timu ya wanaume. Sababu pekee ambayo M-Bet wamelazimika kushawishika na Simba Queens ni kutokana na ubora ambao Simba Queens wanayo. Nchi hii ukizungumzia timu bora ya mpira wa wanawake unaizungumzia Simba Queens. Na M-Bet kama ambavyo nimesema ni kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Kwa hiyo bora kwa bora zimekwenda kuungana na kutengeneza partnership. Sisi kama Simba tuna furaha ya dhati ya kwamba tunamkaribisha tena kundini M-Bet, safari hii akichukua jukumu la kuilea na kuisimamia Simba Queens akiwa kama mdhamini mkuu.